Yanga.
Tuhamie kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Umekiona kimecheza michezo miwili pia vivyo hivyo, magoli 6 ya kufunga, mawili ya kufungwa kwenye michezo hiyo miwili. Unakitafsiri vipi kikosi hiki ambacho tunathibitisha kwamba hiki ni cha mwenyewe Robertinho na amesifia usajili uliofanyika?
Yani kidogo inanipa ugumu kwa sababu Simba pia inacheza vibaya, haichezi vizuri kama ambavyo tulikuwa tunaiona.
Hii Simba iliyozalisha magoli 6 kwenye mechi mbili.
Unazalisha magoli 6 kwenye mechi mbili, unazalisha magoli 6 dhidi ya nani? Unacheza na timu yenye ubora kiasi gani? Simba amefunga magoli mawili na Mtibwa Sugar. Ulikuwa unaona yale magoli? Ni makosa ya goli ya nani? Ya defenders. Goli la kwanza lile ilikuwa ni Che Malone ametoa pasi yake haijafia, alikuwa anamiliki mpira akapokonywa mpira, wamegeuka wameenda kufunga goli. Goli lingine umepigwa mpira mrefu, Mohamed Hussein akashindwa umemshinda Kimo, limeenda kuwa goli. Maanake ni makosa ambayo yametokana pia na safu ya ulinzi ya Simba. Lakini pia kati ya maeneo ambayo Simba wamejisahau kuyafanyia maboresho ni pamoja na eneo la safu ya ulinzi. Bado ni safu ambayo ina wachezaji wale wale ambao tumezoea kuwaona na wachezaji ambao, lakini wachezaji ambao wako
Lakini wako bora. Lakini wako bora. Unazungumzia Shomari Kapombe kulia, kushoto Mohamed Hussein, katikati Henock Inonga Baka na Che Malone Fondo. Unasema
Hawa wawili ambao tunasema wako bora wa pembeni kwa sababu hatujawahi kuwaona wakikaa muda mrefu kwa nje kwa sababu ya majeraha, zaidi ya Shomari peke yake ambaye amekuwa anakaa nje kwa muda mrefu kwa majeraha. Lakini Mohamed Hussein hajawahi kukaa nje kwa sababu ya majeraha kwa ya muda mrefu, si ndio? Haya, leo ashumu ile Simba jinsi ilivyo, Mohamed Hussein apate majeraha, ingawa tumuombei, watu wasinukuu vibaya, tumuombei hapa Mohamed Hussein apate majeraha, lakini leo apate majeraha akae nje hata mwezi mmoja, nani anakuja kukaa nafasi yake? Utaenda kumchukua Israel Patrick Mwenda, labda akae kwenye ile eneo ambao sio eneo lake asilia, kiasi kwamba kufanya makosa ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Ama umchukue Duchu akae pale acheze kama fullback wa pembeni, kitu ambacho sio eneo lake pia asilia. Kufanya makosa pia ni jambo pia ambalo litakuwa linaweza kutokea pia vile vile. Eneo la center back ameumia tu Henock Inonga, tayari Simba ameruhusu magoli mawili kutokana na makosa ya safu ya ulinzi. Maana yake ikitokea labda Inonga anakosekana labda hata michezo mitatu minne mitano afu anacheza mechi kubwa, maana yake bado shida iko pale, shida iko pale pale kwenye safu ya ulinzi. Leo hata kama Inonga akirudi, Che Malone akipata majeraha ama labda hata asipopata majeraha akapata tatizo lolote ambalo linamfanya asiwepo kwenye kikosi labda kwenye mechi mbili tatu, maana yake bado shida itaendelea kuwepo kwa sababu replacement yake itakuwa ni Kennedy Juma ama Hussein Kazi. Lakini wachezaji wawili Kennedy Juma na Hussein Kazi wote ukiwaweka kwenye meza moja ni wachezaji ambao bado viwango vyao hawawezi kuwakuta Che Malone pamoja na Henock Inonga. Maana bado shida ya Simba kwenye safu ya ulinzi bado iko pale pale pale. Ndio pale tunasema waombe tu Mungu nao wasikutane na changamoto ya majeraha. Lakini wakaja kuongeza idadi kubwa ya wachezaji kwenye maeneo ambayo hayakuwa yanahitaji maboresho makubwa. Mfano eneo la kiungo mshambuliaji na ushambuliaji kwa ujumla. Msimu uliopita Simba imefunga takriban magoli 75 kwa msimu mzima kwenye mashindano ya ndani tu, si ndio?
Kwenye ligi peke yake
Kwenye ligi peke yake magoli 75. Maana yake ni timu ambayo haikuwa na shida kwenye safu ya ushambuliaji. Magoli yalikuwa yanapatikana. Sasa Simba walipaswa kuangalia eneo gani ambalo tunaweza tukalitibu sasa ili tusiweze kurudia changamoto za msimu uliopita, kwa sababu changamoto za msimu uliopita kwa Simba shida ilikuwa inaanzia kwenye eneo la kiungo mkabaji kurudi kwa center back pale ambapo Henoki hayupo ama Joshi anacheza Joshi labda na defender mwingine ama anacheza labda Inonga na defender mwingine tofauti na Joshi, ndio makosa yalikuwa yanaonekana, ama Joshi Onyango mwenyewe kufanya makosa ya kujirudia rudia, ndio changamoto ilikuwa inaonekana. Ni eneo ambalo walipaswa kulitibu kiasi kikubwa na sio kuongeza defender ambao viwango vyao ni vya kufikirika. Walipaswa kuongeza ma defenders ambao wanakuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini hata kama kuna mtu atakaa nje lakini anaingia akupe sawa na akupe ubora sawa na yule ambaye ametoka kwenye timu. Lakini sasa hivi ukiangalia hawa wawili ambao wapo Inonga pamoja na Che Malone, akiumia tu mmoja tayari huyu anayekuja kuchukua nafasi yake, mnakaa mnashika kichwa mnasema ataweza kweli kufanya kazi ambayo anafanya Inonga ama anaweza kweli kufanya kazi ambayo anafanya Che Malone? Umeona? Maana kuna tofauti ya ubora hapo. Eneo la kiungo mkabaji ni eneo ambalo lilipaswa kutafuta walipaswa kutafuta viungo bora sana kabisa wakati ambao wana uwezo wa kuwasaidia pia kwenye michuano ya Super League.
wana Fabrice Ngoma.
Sasa Fabrice Ngoma ni kwa sababu tunamuona anacheza vizuri mbele ya Mtibwa, anacheza vizuri mbele ya labda ya timu kama Coast, atacheza vizuri.
Lakini ndio mechi nyingi ambazo atacheza hizo.
Lakini unakumbuka kilichomuondoa Raja Casablanca? Ilikuwa ni pamoja na kiwango chake kushuka na majeraha ya mara kwa mara kutokana na ugumu wa ligi ya Morocco. Ndio maana akaachana naye. Alivyojiunga na Al Hilal, alijiunga na ile timu akiwa na majeraha. Mechi dhidi ya Yanga hakucheza mechi ya kwanza kama unakumbuka ambao alicheza hapa nyumbani. Alikuwa pia anaunguza majeraha. Maana yake sasa hivi Kuna nyakati unaweza ukamuona ni bora kwa sababu anacheza na hizi timu za kawaida za madaraja ya kati ambazo haziwezi kumpa challenge kubwa sana. Kuna wakati mtafika mtakutana Chwap Mamelodi huyu hapa, au Sharp sijui Al Hilal huyu hapa, au sijui timu gani mmekutana nao, timu ambayo ni bora, ndio utahitaji sasa ule ubora wa mchezaji kweli kweli uje utumike. Na hapo ndipo utakapomuona Fabrice Ngoma kwamba hataweza kuisaidia sasa Simba, kwa sababu kuna nyakati ambazo unahitaji energy kubwa kwenye eneo la kiungo mkabaji na hutaipata, na wakati huo ambao unaikosa ndipo ambapo wewe unaenda kupoteza sasa mchezo, kwa sababu tayari utakuwa umezidiwa na mpinzani. Wamemwongeza Hamisi eneo la katikati pale, moja ya wachezaji wazuri sana, lakini sasa na yeye sio mchezaji ambaye unasema anaweza kwenda kuwa challenge wale viungo waliopo. Kwa hiyo bado ni eneo ambalo changamoto yake iko vile vile. Kwa hiyo hii Simba ya Robertinho ni Simba ambayo haichezi vizuri, lakini matokeo yanapatikana. Ndio ile kwamba twende kwa sababu tunashinda, twende tuendelee, tushinde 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 tuone matokeo.
Kushinda hakuwezi kuto kucheza vizuri hakuwezi kuathiri kushinda.
Kuto kucheza vizuri. Sasa kuna baadhi ya mechi ukicheza vibaya huwezi kushinda. Ila kuna baadhi ya mechi unaweza ukacheza vibaya na ukashinda. Mfano kwenye ligi yetu ukicheza na Yanga ukicheza vibaya hautashinda. Lakini ukicheza na Mtibwa unaweza ukacheza vibaya lakini bado ukashinda. Mfano mechi dhidi ya Mtibwa ambao walikuja wakafanya comeback. Kilichokuja kusababisha Simba wakaja kuongeza goli lingine na wakapata matokeo ni kwa sababu tayari baada ya kusawazisha magoli mawili ni kama wachezaji wa Mtibwa walikuwa kwenye pressure fulani hivi. Yes, baada ya kuwepo kwenye ile pressure wakajikuta wanafanya tena makosa ambayo yananufaisha pia Simba pia vile vile. Ndio hizo mechi ambazo nazungumza kwamba unaweza ukacheza vibaya lakini ukashinda. Ila kuna baadhi ya game ukicheza vibaya utaadhibiwa tu.
Lakini hiyo sio strategia nzuri ya kwamba cheza vibaya lakini kikubwa upate ushindi.
Sio utamaduni wa Simba, lakini mashabiki wa Simba sio utamaduni wao, hawafurahii kile ambacho kinaonekana kwenye klabu ya Simba kwa sababu hawajazoea hayo maisha ya kuishi hivyo. Yaani wamezoea kwamba timu itatengeneza nafasi, cheza mpira mzuri wa kuvutia na mwisho wa siku matokeo yatapatikana. Lakini sio Simba hii ya kusema okay tumeshinda lakini tu bado tunaona makando makando kwenye timu. Sasa Simba wakiendelea kucheza hivi hivi kwenye mashindano ya kimataifa, ndo hapo sasa kwenye wanaweza wasiende kutoboa. Kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa unahitaji ubora wa kila eneo, unahitaji muunganiko wa timu. Sasa kama mpaka leo hii timu haina muunganiko mzuri, usitegemee kwamba utaenda kufanya vizuri.
Kuna mtu hajacheza pale, mtu anaitwa Aubin Kramo mpaka hivi sasa, licha ya taarifa mtaani kuwa za tofauti, wengine swala la kuumia siku moja kabla ya mchezo wakati mazoezini yuko vizuri na vingine kama hivyo. Watu wataraji pengine kutokana na timu aliyotoka, ubora ambao ametoka ASEC Mimosas, ligi ya Ivory Coast, watarajia kwenye kikosi cha Simba angekuwa mmoja wa wachezaji wenye msaada sana.
Kwa bahati mwaka jana nilikuwa sehemu ya kuanalyze game za ya CAF Champions League na kombe la shirikisho ambao pia ASEC kuanzia walivyoingia kwenye hatua ya makundi nilikuwa nawatazama vizuri sana. Nimeangalia kwenye game zao zote ambazo wamecheza hatua ya makundi mpaka na kuja kutolewa. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Hata msimu wa mwaka juzi ambao wanakuwa kwenye kundi moja na Simba, Aubin Kramo ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wametengeneza chemistry nzuri sana kati ya yeye, Karim Konate ambaye yuko Salzburg kule Austria, pamoja na Stephane Aziz Ki. Wao ndio walikuwa wanaifanya ile safu ya ulinzi ya Simba ianze kuishekisheki mara nyingi. Na utakumbuka hata mechi ya marudiano ambao walicheza Simba wakafungwa magoli matatu. Unaona jinsi ambavyo walikuwa wanawasumbua sana. Na msimu uliopita pia ni mmoja wa wachezaji ambao walitengeneza pia muunganiko mzuri sana pamoja na Pacome kwenye eneo la kiungo. Wakaifanya timu kuu ASEC Mimosas kuwa timu hatari sana. This time around amekuja Simba, mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba hakuna mchezaji ambaye angeweza kumweka Aubin Kramo benchi. Yaani awe na uwezo mkubwa kuliko Aubin Kramo kwenye klabu ya Simba. Sikuwa sitegemei kuona hicho kitu kinatokea. Bali nilikuwa naamini kwamba alikuwa na uwezo wa kuja na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kutokana na ubora ambao ameuonesha akiwa na klabu ya ASEC Mimosas. Cha kushangaza kuna stori za tofauti sasa ambazo zinakuja kumfanya yeye asicheze kidogo, ambazo mimi binafsi siku moja kabla ya mechi of course zimenishangaza kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wangekuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye klabu ya Simba kwa sababu ya ubora ambao alikuwa ameuonesha msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa akiwa na ASEC Mimosas.
Za kuumia siku moja kabla ya mechi.
Nilikuwa nategemea kwamba anakuja kuongeza kitu kikubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sijui tuseme kina nani sasa wamepita naye, ndio hivyo kuelekea kwenye mechi acheze.
Tumalizie na hili, ushindani wa timu zilizosalia kwenye michuano ya kimataifa unauonaje walau kwa uchache?
Bado ni timu ambazo zinaweza kushindana vizuri. Ukiangalia Singida wanakutana na Future. Na Future msimu uliopita kwenye kundi lao walishika nafasi ya mwisho kwenye kundi. Walishinda mechi moja tu na kupata sare mechi moja. The rest walipoteza. Kwa hiyo wana nafasi nzuri ya kwenda kufanya vizuri dhidi ya Future kutoka Misri, labda wenyewe tu waanze kuwa na hofu na ugeni.
Na ugeni, ugeni wa michuano.
Yes, lakini pia hata wale Msimu uliopita ilikuwa mara yao ya kwanza kuingia kwenye makundi na ndio mara yao ya kwanza pia kushiriki mashindano ya kimataifa msimu uliopita. Hii ni mara yao ya pili. Kwa hiyo nao pia hawana ule uzoefu wa kutisha. Hii ni mara ya pili wanakuja kwenye mashindano ya kimataifa, kiasi kwamba hata kwa Singida wakijipanga vizuri wanaweza kuwatoa. Na nimeona taarifa pia wameachana na Hans van Pluijm. Maana yake wanaweza kupata kocha mzuri pia ambaye ana uwezo wa kuitengeneza timu kuelekea kwenye hiyo mechi dhidi ya Future na wakapata matokeo ambayo ni mazuri. Young Africans hatua ya makundi wataenda kwa sababu ya ubora wao ambao wameonyesha. Wanacheza na El Merreikh ambayo of course sasa hivi imesheki kidogo. Kwa misimu miwili mfululizo kwenye hatua za makundi haijafanya vizuri. Msimu wa mwaka juzi walikuwa kwenye kundi moja dhidi ya Mamelodi, Al Ahly, Al Hilal wale majirani zao pale na wao wenyewe walikuja kushika nafasi ya mwisho. Msimu uliopita pia kwenye makundi hawakufanya vizuri. Maana yake ni timu ambayo bado inaungaunga sana, lakini pia kuna changamoto pia kule nyumbani kwao Tunisia, Sudani, kitu ambacho kinasababisha timu pia inahama. Nimeona hata pia mechi zao kuna uwezekano zikaenda kuchezwa Morocco kule, mechi yao dhidi ya Young Africans. Kwa bado wana changamoto nyingi ambazo wanazi experience, na wakati wana experience hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zinawatoa kwenye ushindani, Young Africans ndio gari limewaka. Hizi 5-5 ambazo wanashinda mbele hizi timu dhaifu ndio wanaweza kuzihamishia sasa kule, kwa sababu nao pia wanaonekana kuungaunga. Kwa hiyo wanaweza kujikuta nao wakakula pia hizo goli 5. Lakini ukiangalia experience wise, nao pia ni timu ambayo ina uzoefu wa kutosha kwenye mashindano ya kimataifa, imeshashiriki group stage mara nyingi sana kuliko hata Young Africans. Wakati wao Yanga wanaenda kutafuta rekodi, lakini wanaenda kutafuta rekodi wakiwa na kikosi bora zaidi kuliko hiki kikosi ambacho tunakiona kwa upande wa El Merreikh ya Sudani. Simba anacheza mechi yake inayofuata naye ya kimataifa. Yes, na Power Dynamo. Power Dynamo sio timu ya kutisha sana. Kwenye historia miaka ya nyuma huko ambao Watanzania hawataki kuisikia, ambao tunasemaga ile Simba iliwahi kucheza finali mwaka 93, nakwambia huko ni zamani sana, si ndio? Sasa wale nao zamani huko wamewahi kucheza finali ya CAF Champions League, si ndio? Zamani ambao watu hawataki kuisikia, wamewahi kucheza finali. Kwa hiyo uzoefu nao wanao, ingawa sasa ile current performance ambayo wako nayo kidogo ni ya kawaida, lakini Simba haijaunga vizuri. Kwa hiyo wakati hawa wao bado wanaonekana kuwa wa kawaida.
Lakini wamecheza nao Simba Day.
Wacheza nao Simba Day, lakini Simba si uliiona ilivyokuwa inacheza? Simba ilishinda, lakini bado sio ile kwamba imecheza mpira mkubwa sana kiasi kwamba wao wana historia nzuri, ila timu yao sio nzuri sana kama Simba. Kwa maana ya majina, mchezaji mmoja mmoja. Lakini sasa kibaya ni kwamba wanakutana na Simba, ama faida kwao, of course kwao sio kibaya. Kibaya ni kwa Simba. Faida kwao ni kwamba wanakutana na Simba ambao bado haijaunga vizuri, kwa sababu bado unaona si timu bado inashinda lakini kwa shida. Sasa kwenye mechi kama hizi ambazo zinachezwa kimkakati, ukisubiri kushinda kwa kuungaunga kama ambavyo Simba wanashinda huku nyumbani inakuwa ni ngumu, kwa sababu zile zinaandaa dakika 90 za kwanza, dakika 90 za pili. Kwa hiyo inaweza kuwa ni advantage kwa upande wa Power Dynamo. Lakini sasa kwa Simba ni kitu kibaya kwa sababu mechi kama hizi unapaswa kujiandaa, kikosi kinapaswa kumani kuona tunakuwa na timu tatu kwenye group stage, na inawezekana zote zinaweza kuingia group stage, ni wao wenyewe tu kujiandaa vizuri.
Bwana, shukrani sana. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuzungumza na Alex Ngereza, mchambuzi wa michezo kutokea TV3, ambaye tumezungumza naye mambo mengi zaidi. Lakini kubwa nikumbushe tu wewe ambaye tunaungana kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele mwako.
Mwako.
Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jack Kivoice.